Naitwa Musa Abdalla, ni balozi wa amani, natokea wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, habari za muda, karibuni sana na shukrani kwa kuitikia wito wangu. Ndugu wanahabari, mkutano wetu wa leo nitajikita katika kuzungumzia mambo yafuatayo. Mkutano wetu wa leo utajikita katika kuzungumzia kuhusu ugonjwa huu unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Tutajikita katika mambo hususan 7. Jambo la kwanza, tutazungumzia dhana nzima ya virusi vya corona. Jambo la pili, tutazungumzia ushauri wa jinsi ya kujikinga na virusi vya corona. Jambo la tatu ni ushauri na wito kwa wanasiasa na taasisi za kijamii hapa nchini kuhusu masuala yote yanayohusu ugonjwa huu wa corona COVID-19. Jambo la nne itakuwa ni hitimisho. Jambo la tano ni maswali kutoka kwa wanahabari. Jambo la mwisho ni kufunga mkutano. Moja kwa moja naanza na dhana nzima ya virusi vya corona COVID-19. Virusi vya corona ni kundi la virusi vinavyoweza kusababisha magonjwa kwa binadamu, ambapo kila mtu inaweza kumfikia japo kwa athari kubwa zinajitokeza kwa watu wenye umri mkubwa ama watu wenye maradhi mbalimbali ambao mfumo wao wa kinga za mwili ni dhaifu. Maambukizi ya virusi vya corona. Maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 husambaa hasa kwa njia ya majimaji ya mwilini kama matone madogo ya mate, chafya. Mtu aliyeambukizwa na virusi vya corona kwenye mikono yake kipindi akigusa pua ama mdomo, virusi hivyo vinaweza kutoka kwa mtu mmoja kuelekea kwa mtu mwingine. Inawezekana mtu aliyeambukizwa asionyeshe dalili za ugonjwa wa corona kwa haraka. Ushauri na jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu: kuepuka kuingia katika misongamano ya watu isiyo ya ulazima. Watu wanaokuzunguka wawe na tabia ya usafi. Pia njia mojawapo ya kujikinga na virusi hivi ni kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia vitakasa kama sabuni na maji yanayotiririka. Jambo lingine, usiguse macho, pua na mdomo kwa mikono kama hujanawa. Unatakiwa unawe ndo uguse hizo sehemu zako za mwili, hususan pua, macho na mdomo. Safisha mara kwa mara vitu unavyovigusa kama vile kikombe, meza, dawati, vitasa vya milango na kadhalika. Ukikohoa au ukipiga chafya, funika mdomo na pua kwa kitambaa ama mkono. Pati nyingine nitakayozungumzia leo ni ushauri na wito kwa wanasiasa na taasisi mbalimbali hapa nchini kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Kwanza, naomba niwaase wasioitakia mema nchi yetu, ambao mara kwa mara wanakwamisha juhudi za serikali yetu inayoongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais na viongozi mbalimbali wanatumia nguvu kubwa za kupambana na ugonjwa huu ili kuwakinga na kuwaokoa Watanzania na janga hili. Ukiangalia Wizara ya Afya, kila kukicha wanabuni njia za kupambana na ugonjwa huu. Cha ajabu, kuna watu wanaona kama jambo la kawaida. Niwatolee mfano. Hawa wenye chama cha siasa kama kikundi cha SACCOS, natumai mnanielewa.
Nyie ni mashahidi. Juzi bungeni kuna yule mbunge wa Iringa mjini anauliza serikali mnajipangaje kukabiliana na ugonjwa huu? Hivi kama kiongozi unaweza ukauliza swali kama hili kweli? Kwamba eti serikali wanajipangaje? Tena kauliza kwa kebehi na dhiaka kubwa, badala ya kuleta mpango na jinsi gani nchi ifanye, na kama yeye mbunge jinsi gani atoe mawazo jinsi gani ya kufanya ya kupambana na ugonjwa huu. Pia kuna yule wa Arusha ambaye zamani alituhumiwa kwa wizi wa magari, naye amefikia hatua ya kusema ikitokea la kutokea anaweza kukimbia nchi ama kuondoka kabisa. Hawa watu ni wa ajabu kwelikweli. Mbowe na kikundi chake ni vema wakajitathmini, maana wanatia aibu. Ndugu waandishi wa habari, kipindi hiki dunia inapambana na ugonjwa huu wa korona. Viongozi wa serikali wamejidhatiti kuhakikisha wanatumia kila aina ya jitihada ili kunusuru wananchi. Lakini wanajitokeza wanasiasa uchwara na wanasiasa wahovyo wanaotaka kuipangia serikali nini cha kufanya. Tena wanaipangia kwa njia ya kuibeza kana kwamba juhudi zake inazozifanya sio za msingi. Mbaya zaidi, wanatumia mitandao ya kijamii kuandika mambo ya ajabu ili mradi wapotoshe juhudi zinazofanywa na serikali pendwa ya Watanzania. Katika hili niwaombe TCRA wasiangalie cheo wala jina la mtu, waanze kuwashughulikia hawa wabunge wa chama cha Mbowe, wawafungulie mashtaka kwa makosa ya kutumia mitandao ya kijamii kwa kupotosha juhudi na maagizo ya viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeshakuwa tabia sasa wabunge hawa wa chama cha Mbowe kuyabeza maagizo ya viongozi wa serikali pindi wanapoielekeza jamii nini cha kufanya kuhusiana na ugonjwa wa korona. Mara kwa mara hukimbilia katika mitandao ya kijamii na kufanya upotoshaji wao huko. Narudia tena, TCRA wasiwe wapole katika hili, na kama hawana ushahidi tutawaletea na wajiridhishe jinsi wabunge wa chama cha Mbowe wanavyoandika ujinga mitandaoni ili kubeza maagizo ya serikali. Viongozi wa namna hii walipaswa kufukuzwa nchini ama kuwa jela ili wajutie ujinga wao wanaofanya. Sambamba na hao wa chama cha Mbowe, pia onyo hili limfikie mmiliki wa chama cha ACT na aache mara moja kuandika ujinga mitandaoni kuhusu ugonjwa wa korona. Majimbo yao yamewashinda, sasa wasitake kutafuta sababu. Watumie muda huu uliobaki kupanga jinsi gani watastaafu siasa, kwa sababu uhakika wa kurudi tena majimboni haupo, na kurudi kulea katika familia zao. Waache serikali tukufu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli iwahudumie Watanzania. Pia iwe marufuku kwa watu wanaopotosha kuhusiana na ugonjwa huu wa korona kujifanya wajuaji sana, iwe vijiweni ama katika mitandao ya kijamii. Kama huwezi kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa huu wa korona, basi acha kupotosha, maana tukikubaini hatutokuacha salama. Kwa kumalizia, ndugu wanahabari, naomba nitoe ushauri. Ushauri huu uwafikie waheshimiwa wabunge wenye mapenzi mema na Tanzania, hasa wanaomtakia mema rais wetu ndugu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Watanzania wanawaomba waheshimiwa wabunge angalau nusu ya viinua mgongo vyao ambao mafao ya kibunge watakazozipata ama wanazotegemea kuzipata wazitoe na waelekeze katika mfuko wa maafa ya kukabiliana na ugonjwa huu wa korona.
Katika hili, Mheshimiwa Spika ndugu Job Ndugai, ikiwezekana afanye ni lazima kwa kila mbunge kukatwa sehemu ya mafao yake ili serikali igharamie ununuzi wa madawa na sanitizer ili kuwanusuru wananchi. Narudia tena, katika hili Mheshimiwa Spika wa Bunge ndugu Job Ndugai, ikiwezekana afanye ni lazima kwa kila mbunge kukatwa sehemu ya mafao yake ili ielekezwe serikalini ikagharamie ununuzi wa madawa na sanitizer ili kunusuru wananchi na ugonjwa wa corona. Pia wito kwa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA. Najua maandalizi ya sherehe za Mei Mosi zinaendelea. Wito wangu kwao wasitishe hizo sherehe za Mei Mosi kwa mwaka huu, na hizo pesa walizopanga kutumia huko katika sherehe za Mei Mosi waongezee nguvu katika mfuko wa mapambano ya kukabiliana na ugonjwa wa korona. Ifike muda wa Tanzania tujali maisha ya ndugu zetu kuliko jambo lingine lolote. Rai pia iwaendee viongozi na wanachama Chama cha Mapinduzi CCM. Naomba nitoe rai na wito kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kimsingi hiki ni chama dola, kinapaswa kumsaidia kwa karibu Mheshimiwa Rais Magufuli na viongozi wa serikali katika kupambana na haya maradhi ya korona na magonjwa mengine yote yanayowakumba Watanzania. Kampeni zianze leo na kila siku viongozi wa matawi ya Chama cha Mapinduzi nchi nzima wawe na utamaduni wa kutumia vipaza sauti ili kusambaza elimu juu ya ugonjwa na njia zote za kukabiliana na ugonjwa huu wa korona. Wana CCM popote walipo waendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais Magufuli katika azma yake ya kuisaidia jamii ya Watanzania. Mungu ibariki dunia, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Ni mimi ndugu yenu Musa Abdalla, balozi wa amani kutoka wilaya Temeke, Dar es Salaam. Kwa maswali ndugu wanahabari, nitaanza kwanza na ndugu yangu pale kwamba swala la kutoa elimu ni jukumu la kila mwananchi mwenye mapenzi mema na wananchi wenzake wa Tanzania. Serikali ilichotoa angalizo ni upotoshaji wa kutoa takwimu. Takwimu ni za serikali na viongozi wake, hususani waziri wa afya, makamu wa rais, waziri mkuu na mwisho Mheshimiwa Rais. Hao ndio wenye jukumu la kutoa elimu, la kutoa data. Pia katika jambo la Mheshimiwa Spika nimeshauri, kwa sababu Mheshimiwa Spika ndio kiongozi wa wabunge wote na yeye ni kiongozi wa muhimili ule wa bunge, ana uwezo wa kutoa pendekezo na kushawishi baadhi ya wabunge wakamuunga mkono, hatimaye lile jambo la kukatwa kwa nusu ya viinua mgongo vya wabunge likafanikiwa. Kikubwa kwanza, Mheshimiwa Spika awe na utashi huo. Akiwa na utashi kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni kuweza kushawishi wabunge na kuwapa elimu jinsi gani Watanzania wanavyopaswa kujikinga na hili jambo na viinua mgongo vikatwe ili kuweza kugharamia huduma za kiafya katika kujikinga na virusi hivi vya korona. Nikija katika swali la mwisho la ndugu yangu hapa kwamba sisi wengi ni mashahidi. Tumesikia sana huko bungeni, kama juzi kuna mbunge wa Iringa pale, siwezi kumtaja jina kwa sababu nitakuwa kama nampandisha hadhi ambayo hiyo hadhi ilishapotea, hana tena sifa hiyo ya kupandishwa hadhi, kwamba alihoji tena kwa kebehi kwamba kama nyinyi, ina maana yeye ameshajitoa kama kwenye kiongozi au kama ni Mtanzania mmojawapo, amesema kama nyinyi mmechukua hatua gani kujikinga na huu ugonjwa wa korona?
Hiyo ile hoja tu kama nyinyi na maana tayari ameshaonesha kwamba sio mwenzetu. Hoja nyingine ilitolewa na mbunge wa Arusha mjini, naye pia akawa anatoa dhihaka kana kwamba serikali ya Tanzania haijafanya jambo lolote katika kukabiliana na huu ugonjwa. Akawa anasema jambo baya linakwenda kutokea na likitokea yeye hatakuwa miongoni mwao. Mwisho wa siku anasema atakimbia nchi. Sasa sisi tunamuomba akimbie, lakini ugonjwa kama Watanzania tukishirikiana na Mheshimiwa Rais tutapambana, na kwa uwezo wa Mungu ugonjwa hautotuletea madhara makubwa kama taifa, na hatimaye zile ndoto zetu za kuipeleka Tanzania kwenda katika uchumi wa kati zitafanikiwa. Kwa hayo machache niliyozungumza, asanteni na shukrani sana.